Mtazamaji wa DSS, nimekutana na kaka hapa akiwa na mtoto Richard. Atajitambulisha ni nani na ni nani kwa mtoto Richard.
Kwa jina naitwa Amani Richard Mwampangile. Niko na kijana wangu hapa Richard. Kama unavyoona tunasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, anatimiza mwaka mmoja.
Asante. Ni kitu gani kimekuvuta wewe kama mzazi wa mtoto Richard kufanya tukio hili kwa kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya mwaka mmoja?
Of course mimi napenda sana watoto. Kwa mimi napenda sana watoto wangu hata wajao wafurahi maisha yangu nikiwa hai. Unaona, napenda watoto wangu wa enjoy maisha.
Asante. Mtoto Richard ni mtoto wangapi kwako?
Huyu mtoto wangu wa kwanza.
Asante. Unadhani tukio hili ulilomfanyia mtoto huyu akiwa bado mdogo hivi, baadhi ya mambo, kuna mambo haelewi, lina umuhimu wowote katika maisha yake hapo baadaye?
Ndio. Sio kwa na kamba itakuwa na muhimu sana, lakini yani anakuwa anafurahi, umeelewa kwamba baba ananipenda, ananijali. Ushaona? Kwa ndio maana hata hivyo naamua nifanyie mtoto wangu afurahi.
Asante. Neno lako kwake, huenda kwa sasa hawezi kuelewa, lakini litamfaa hapo baadaye. Una neno gani kwa siku yake muhimu ya leo?
Nampenda sana na namwandalia maisha mazuri ya baadaye ili awe na maisha mazuri, hata kama katoweka duniani apate elimu nzuri ili aje kusaidia familia na ukoo kiujumla.
Ushauri wako kwa wazazi wengine ambao hawaoni umuhimu wa tukio hili?
Na washauri kama wazazi wenzangu kama mimi, wawapende watoto wao, wawajali, wawasomeshe, kila kitu wawafanyie watoto wao, wasiwatelekeze watoto wao na kuwatupa.
Asante. Pia nimeona kuna umati umekusanyika kwa ajili ya siku muhimu ya mtoto mdogo kama huyu.
Ndio.
Neno lako kwao ambao wamekuja kushirikiana na wewe katika tukio hili?
Neno langu kwao na nawashukuru sana kwa ushirikiano wao wote, kwa sababu bila watu hauwezi kufanya sherehe yote, sherehe yote haiwezi kufanikiwa bila watu. Of course nawashukuru sana.
Asante. Na sisi kama DSS TV tunakutakia kila la heri, sherehe njema na maandalizi mema katika, tunajua hili sio la kwanza, kuna mengine yanafuata kwa ajili ya mtoto Richard.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji wa DSS TV, nimekutana na mama mzazi wa Richard kama unavyomuona hapa, yuko na ndiye aliyeandaa shughuli hii na utaratibu wote uko kwa mama mzazi pamoja na baba wa mtoto Richard Amani. Atajitambulisha, utamfahamu. Karibu.
Kwa jina naitwa Loveness Sanga, ni mama mzazi wa Richard Amani.
Richard Amani, mama wewe ndio uliyeshughulika katika kuandaa shughuli hii fupi ya mtoto Richard. Unaweza kutuambia kwamba Richard ni mtoto wangapi na ana umri gani kwa sasa?
Richard ni mtoto wa kwanza kwa Amani, anatimiza mwaka mmoja kwa sasa.
Asante. Mama, je, kumbukumbu hii ambayo mmemfanyia mtoto Richard ni kipi kiliwasukuma mpaka kumfanyia mtoto Richard sherehe hii au hafla hii ya kutimiza mwaka mmoja?
Kiukweli niseme tu ni upendo, ni upendo wa wazazi kwa mtoto.
Asante sana. Pia mna neno gani kwake hata hapo baadaye, maana naona saizi hawezi kuelewa, lakini hapo baadaye anaweza kuja kuisikia hii na akatambua umuhimu wa wazazi wake kwa hiki kitu alichomfanyia akiwa bado mdogo kabisa hivi.
Cha muhimu na cha kumwambia kama atakuwa na atakuja kusikia maneno yangu, aishi maisha akiheshimu mkubwa na mdogo, ajue kuishi vizuri na watu, aishi akimjua Mungu, asiache kusali. Ni hivyo.
Asante sana. Unawashauri nini wazazi wengine ambao wenyewe wanaona hiki kitu kama ni cha ajabu kwao, wanaona hakina maana yoyote katika maisha ya watoto?
Na washauri tu, kama una uwezo wa kukifanya unafanya kwa sababu ya upendo kwa mtoto. Sio kama ukifanya kwamba unaonekana una maisha mazuri, labda una hela nini. Unafanya kwa sababu ya upendo kwa mtoto.
Asante sana mtazamaji, kama ulivyomsikia Mama Richard amewashauri wa Tanzania, amewashauri watazamaji wa DSS TV, kama unao uwezo mfanyie mtoto na Mungu atakuwa ametambua sehemu uliyoitoa kwa mtoto wako. Asante sana mtazamaji, nimekutana na dada hapa, anaonekana naye ni mwenyeji wa shughuli hii, atajitambulisha, utamfahamu anaitwa nani na yupo kama nani hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mtazamaji wa DSS TV anataka kujua unaitwa nani na uko kama nani hapa.
Naitwa Angel Matias almaarufu kama Oya Mitumba. Mimi nimekuja hapa special kwa ajili ya sherehe ya mtoto wa rafiki yangu, family friend. Nimekuja hapa, niko toka asubuhi katika kupika pika mpaka sasa hivi jioni, tumekuja kuenjoy.
Asante Angel, unaonekana wewe sio mara ya kwanza kuhudhuria matukio kama haya. Unaweza kutuambia ni kipi kinakupa msukumo wa kuwasapoti rafiki zako wakiwa na matukio kama haya?
Unajua ndugu ndo rafiki, ndugu ndo tunaozikana, ndugu ndo tunaosaidiana katika matatizo. Kwa hiyo sio tu kuhudhuria katika misiba ya watu, hata sherehe ndogo ndogo kama hizi. Marafiki ni kama company ambao wanaweza wakakusaidia katika kila kitu, achilia mbali kuwa na ndugu.
Unafikiri kudumisha upendo huu katika furaha ambayo matukio yanaunganisha pamoja, unafikiri yana umuhimu wote katika jamii?
Yeah, yana umuhimu tena sana tu.
Je, na kumbukumbu hizi kwa watoto tunaowajenga kwa sasa, kuna umuhimu wowote kwao?
Kuna umuhimu mkubwa tu. Wanaona the way tunavyowajali, ndio hivyo, kama kuwawekea sherehe kama hivyo yani.
Asante. Kuna wazazi wengine wanaweza wakasema hizi sherehe ni za watu wenye uwezo, ni za watu ambao wana nafasi fulani, wana pesa katika jamii inayotuzunguka. Unawashauri nini au wewe unaonaje kuhusu hili?
Sherehe sio lazima uweke ukumbi, hata ukimtoa tu mtoto wako out inatosha, inatosha. Wala sio sherehe sio kwa watu waliokuwa na uwezo. Ni jinsi utakavyopanga wewe, kwa sababu sherehe ya mtoto inakupo ni kadri ya tarehe yake inavyokuwepo. Sidhani kama mzazi unaweza ukashindwa kujipanga kwa mwaka mzima kumfanyia mtoto wako sherehe kama hii.
Asante.
Naitwa Teddy Locket
Asante Teddy Locket. Uko hapa kwa ajili ya nini? Yaani unaweza ukatujuza kwamba umefika mahali hapa kwa ajili ya kitu gani?
kwa ajili ya birthday ya mwanangu, niseme kama mwanangu.
Asante. Ni mtoto wako ukiwa kama mama mzazi, mama mdogo, nani?
Yeah. Mimi kama mdogo
Asante sana. Unahisi tukio hili lina umuhimu katika maisha ya watoto tunaowaandaa wanakuwa? Tunajua Richard ni mtoto mdogo sana, huenda asielewe hiki kitu kinachofanyika siku ya leo kinamaanisha nini kwake.
huwa uwezo na upendo wazazi ambao walikuwa wanamuonyesha tangu yupo mdogo.
Asante. Nimekutana na mama hapa, atajitambulisha, utamfahamu.
Kwa jina naitwa Tulia Sanga, niko hapa kama mamake mkubwa wa Richard.
Asante dada Tulia, unadhani tukio hili lina umuhimu kwa mtoto Richard hapo baadaye?
Lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu atautambua uwepo wake kwa wazazi wake. Pia atajua kwamba wazazi walimpenda toka mtoto. Afu ni kumbukumbu hata atakapokuwa mtu mzima. Unajua kuna mambo mengine wazazi wanatuambia kwamba ulipokuwa mtoto mdogo ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa mtundu, si umeona lisha na kovu. Kwa lile kovu atakapoona ile picha, kumbukumbu zake zote kama hivi, tamtolea mkanda, akiona na hivi, kweli atajua uthamani, pia atajijua kwamba utotoni wake alikuwaje.
Asante. Ushauri wako kwa wazazi wengine ambao wanafikiri hiki kitu ni kupoteza tu pesa?
Sio kupoteza pesa, ila ni nafasi kwa mzazi ambaye ana nafasi, asisite kumwekea mtoto shughuli kama hii, maana kwanza ni faraja.
Asante.